بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Tutaanza kusoma hadithi nambari 10, tukiwa darasa iliyopita tuliishilia hadithi nambari 9. Hadithi nambari 9 ni hadithi iliyokuwa ikizungumzia kuhusiana na utahara wa paka. Hadithi nambari 10 anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala jaa arabiy fabala fi ta'ifati al-masjid fazajarahu an-nasu fanahahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falamma qada bawlahu amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bidhanubin min ma'in fa uhriqa alayhi, muttafaqun alayhi. Hadithi ya Anas ibn Malik, Allah amridhie, amesema alikuja bedui. Arabi ni wale watu au ni yule mtu anayeishi mashamba, na wingi wake ni al-a'rabu, na mufradi wake hutofautika na jamu yake kwa ya'u nisba, kwa ya'u an-nisba. Kwa a'rabiyu manake ni mmoja, wakiwa wengi al-a'rab ni wale Waarabu wanaoishi mashamba, na ghalib au mara nyingi hali yao wanakuwa ni watu wasiokuwa na maarifa ya dini. Kwa alikuja huyu bwana fabala fi taifa, akakojoa katika nahia, yani pembezoni mwa msikiti, katika upande au pembezoni mwa msikiti. Fazajarahu nasu, watu wakamzuia, yani walimkemea kwa kunyanyua sauti na kumzuia asikojoe. Fanahahum Rasulullah, Mtume sallam akawakataza wale watu, akawakataza wasimzuie kukojoa. Falamma qada baulahu, alipomaliza yule Arabi kukidhi mkojo wake, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliamrisha Mtume bidhanubin, aliamrisha kileto chombo mimmain, au ndoo ya maji, fa uhriqa alayhi, alafu yakamwagwa yale maji juu ya ule mkojo aliyokojoa yule bwana. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii hasa makusudio yake ni kuonyesha kwanza mkojo ni najis, anna albaula, kwamba mkojo najasun, ni najis. Wayajibu tathiru almahalli alladhi asabahu, na ni wajibu kutaharisha ile sehemu iliyoingiwa na mkojo, min badanin, iwe ni kwenye mwili, au thawbin, au nguo, au ina'in, au chombo, au ardhin, au ghairi dhalika. Lakini pia tunajifundisha katika hadithi hii kwamba tathiru au tutharu al-ardu min al-bawli bighamriha bilma, hutaharishwa ardhi iliyoingiwa na mkojo kwa kumwagiwa maji, kuimwagia ile sehemu kaifunika na maji, kwa maana maji yakaenea juu ya ile sehemu. Wala yushtaratu naqlu at-turabi min al-makani qabla al-ghasl wala ba'da, wala haishurutishi kuondoa mchanga ile sehemu iliyoingiwa na mkojo kabla ya kuosha na baada yake. Sawa? Na mfano wa mkojo, basi najasa zozote ambazo zitakuwa zafanana na hali yake, hali ya mkojo, Kwa maana ile najisi ambayo itakuwa haina kiwiliwili, mfano kama vile haja kubwa. Tumeona haja kubwa huwezi ukamwagia kwa sababu ina ajaram au ina jarm, yenyewe ina vipande vipande au ina ajza. Hiyo ima itafukiwa ardhini, kwa maana chini ya ardhi, au utaiondoa katika hiyo eneo ukaiweke sehemu nyingine, binaqli turabi ma'a dhalika au ma tilka an-najasa, utaondoa mchanga pamoja na ile najisi. Kwa tumeona kuna faida nyingine ambazo zafungamana na ihtiramu almasajidi wa tathiruha, kwamba misikiti ni maeneo matukufu yanahitaji kuheshimiwa. Na pia tunajifunza kwa misikiti yatakiwa isafishwe na najasati mbalimbali. Lakini tunajifundisha upole wa tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyomuongoza yule Arabiyu kwa upole na utaratibu. Lakini kadhalika tunajifundisha suala la inkarul munkar, kwamba katika fawaid alhadith ni wajibu kufanya haraka kupinga munkar au kuondoa munkar kadri ya istitaa. Na hilo tumejifundisha pale masahaba ambapo waliendea jambo lile kwa haraka. Mtume sallam hakuwalaumu, walichotaka wamwache akojoe, lakini hakuwalaumu kwa nini namuona mtu afanya munkari mkafanya haraka na kadha. Mtume hakuwalaumu, kama alivyoitaja faida hiyo Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi ya 11, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah, Mtume amesema uhillat lana maitatan, tumehalalishiwa sisi maiti mbili, wa damani, na damu mbili. Fa amma almaitatani, ama maiti mbili, faljaradu walhut, ni yale mabarare au panzi wale, naingia nzige, senene, yani wadudu wanaorukaruka wale, aljaradu walhut. Wa amma ad-damani, ama damu mbili, falkabidu wattihal. Alhut manake ni wanyama wanaoishi baharini, kwa tunaita samaki. Hut ni wanyama wanaoishi katika bahari. Wa amma ad-daman, ama damu mbili, falkabidu ni ini, wattihalu na wengu. Akhrajahu Ahmad au Bandama wa Ibn Majah wa fihi dha'f. Na tumeona hadithi hii, wanawachuoni wanasema daraja yake ni sahihu mawqufa, kama ni hadithi sahihi lakini mawqufa, kwamba haya ni maneno ya Abdullah ibn Umar. Lakini ahlul ilm wakaeleza baadhi yao kama Al-Hafidh Ibn Hajar, wa hiya fi hukmi ar-raf'i, hadithi hii ipo katika hukumu ya nini? Ya marfu'u. Lianna qawla as-sahabi uhilla lana kadha, kwa sababu sahabi akisema tumehalalishiwa kitu kadha au hurrima alaina kadha, basi hiyo yajulisha kwamba hadithi hiyo ni marfu'u hukman. Elewana vizuri Hukumu yake ina hukumu ya raf'i, japo tamko lake sio sarih. Tunajifundisha katika hadithi hii utahara wa maiti ya samaki, kwa maana samaki anapokufa ni tahara na hanajisi, ima maji au chakula. Lakini kadhalika tumeona utahara wa wale barare au panzi au nzige au senene, wale ni tahara pia, sawa sawa. Wakifa sehemu basi wenyewe ni tahara vile vile, kwa maana hawanajisi maji au chakula, na ni halali kula kadhalika. Isipokuwa ahlul ilmu wanaeleza kama vitu hivi vitauliwa na mawadi za sumu na vitakuwa ni haramu, sio kwa dhati yake, bali lighairihi, wa ile sumu, kama itakuwa sumu hiyo italeta madhara kwa watu.
Lakini pia tumeona kwamba katika kitu kimehalalishwa ni damu, na wako wanaochuoni ambao wanaona hadithi hii ni dalili ya damu ile ambayo ni masfuha, dalili kwamba damu masfuha ni najis, kwa sababu Mtume sallallahu amehalalisha damu, japo hadithi asili yake ni uharamu, kwamba damu masfuhu ni haramu. Tumeelewana vizuri? Damu ile inayomwagika ni haramu kuinywa. Inma harrama alaykum almaytata waddama wa lahma alkhinzir, damu ambayo ni ile damu inayotiririka au inayomwagika, ile ni damu haramu. Na wako waliokwenda wanawachuoni kwa kuwa imeharamishwa, wako walioona baadhi yao basi damu ni najis, japo jambo hili tumerajihisha kwamba damu bwana sio nini, sio najis. Lakini falkabidu wattihal, kabid ini ni damu, ni damu, lakini damu ambayo imeganda ukiitazama. Wattihalu, na vile vile bandama au wengu ukitazama pia ni damu. Damu hizi zimehalalishwa, ni halali. Vile vile damu inayopatikana katika nyama au mishipa, kwa mfano ng'ombe amechinjwa, ukiitazama zile nyama zinakuwa wakati mwingine zina damu. Kwa damu ile ni sio damu masfuh, kwa damu ile ni halali, damu ile ni halali. Umeelewana? وعن أبي هريرة قال الإمام الحافظ ابن حجر وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وقع الذباب في شراب أحدكم, anapodondoka au kuingia nzi, idha waqa'a, atakapodondoka dhubab nzi, atakapoingia nzi, kum ay bimaana saqata, waqa bimaana saqata, idha saqata dhubabu, atakapoingia au dondoka nzi katika kinywaji, fi sharabi ahadikum, katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmisuhu, amzamishe, thumma liyanza'ahu, kisha liyanza'ahu, kisha amtoe, fa inna fi ahadi janahaihi da'an wa fil akhari shifaa. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Daud, wa zada, na akazidisha Abu Daud, wa innahu yattaqi bijanahihi alladhi fihi daa. Wa innahu, hakika yeye huyo nzi, yattaqi, anajihadhari au anajikinga, bijanahihi, kwa ule ubawa wake au mbawa yake, alladhi, ambayo fihi da, ambayo ina maradhi. Na zimekuja riwaya inataja kwamba katika moja ya janahaihi kuna sumu, wa fil akhari shifa. Kwa kuna riwaya imetaja sumu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Mtume sallam anatufundisha nzi anapoingia katika kinywaji azamishwe. Ila ya kuzamishwa ni nini? Azamishwe lakini atolewe, si ruksa kumnywa au kumfyonza, hakuna ruksa hiyo. Azamishwe alafu atolewe. Fa inna fi ahadi janahaihi daa. Kwa nini? Kwa sababu katika moja ya mbawa za nzi kuna maradhi au sumu. Wa fil akhari shifaa, na katika lile bawa jingine kuna ponyo. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari wa Abu Daud na Abu Daud. Wazada, na akazidisha Abu Daud, wa innahu, na hakika yeye nzi, yattaqi bi janahihi alladhi fihi da, anajikinga, kwa maana anapokuwa anadondoka anajihami, kwa lugha nyingine, kwa ule ubawa ambao una sumu, kwa anatia sumu yake pale. Kwa hiyo Mtume sallam akatufundisha wewe umzamishe ili ile sumu iweze kufanyaje, kuondolewa au kutibiwa au kuyeyushwa au kuondolewa nguvu yake na ile dawa inayopatikana katika bawa jingine. Hadithi hii ina habari. Lihadha alhadithi sha'nun, hadithi hii ina sha'n. Hili ni katika jambo la ghaib.
Mtume sallam ametujuza, naye amejuzwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna majali, hakuna nafasi ya mtu kupinga au kusema jambo hili labda halijakuwa proved kisayansi au jambo hili haliendani na akili, kwa sababu nzi ni kadha wa kadha. Wewe utavomuona nzi, lakini Mtume sallam ambaye ndio mwalimu wetu na amejuzwa na aliyetuumba, huyu nzi bawa moja lina maradhi au lina sumu, akiingia kwenye kinywaji mzamishe, alafu mtoe. Na riwaya nyingine ambayo imetajwa katika Musnad ya Imam Ahmad na wengineyo kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kadhalika idha waqa'a fi at-ta'am. Kadhalika al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari ametaja kwamba imekuja riwaya ya kuingia nzi katika chakula, idha waqa'a fi at-ta'am, akiingia kwenye chakula, famquluhu, si ndio? Na neno maqala ukitazama katika kamusi za lugha ya Kiarabu maana yake kuzamisha kitu katika kimiminika, katika maji. Tumeelewana vizuri? Kwa itarudi pale pale kwamba hicho chakula ni chakula ambacho kina nini, au chakula chenye umbo la nini, la kimiminika. Mfano kama vile makande, pure, mfano muhogo wa nazi, mfano ndizi mtori. Ha? Akiingia nzi mzamishe, ni taam. Tumeelewana vizuri? Ndio maana ulama akiwemo Allama Al-Bassam anasema wa in kana ma waqa'a fihi jamidan, kama huyo nzi kadondoka katika yani chakula au kitu ni jamid, yani kigumu, jamid sio kimiminika. Sawa sawa, anasemaje? Alqahu wa ma hawlahu, atatupa na kile kilichopo pemboni, yani kilichozunguka ile eneo alodondokea nzi, liadami sariyani madharatihi fi baqiyati ajza'i aljamid, kwa kuto kutembea na kuenda madhara yake katika ile sehemu ya chakula iliyobakia. Akidondoka mfano juu ya ugali, wewe ondoa, tumuondoe nzi na pembezoni pale alipodondoka nzi, chota hivi ondoa, kwa sababu hakitembei, ile sumu haitotembea, kwa sababu kile chakula hicho muundo wake nini? Ni jamid, ni kitu kigumu. Au akaingia kwenye wali pale alipodondoka, kama kadondokea na yupo, muondoe yeye na ile sehemu ya pembezoni, ma haulahu. Ndio jana niliwahi kutaja hayo maelezo kidogo, tukasema insha Allah taala tutatizama, yahtaju ila ziyadati nadhar, lakini vile nilivyotaja ni sahihi. Na kadhalika Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala pia ametaja akasema anna dhubaba idha waqa'a fi at-ta'am al-jamid. Umeona vizuri kwamba nzi anapoingia katika chakula ambacho ni jamid, fa innahu la yughmas, hazamishwi. Akasema min aina yukhadhu, hili lachukuliwa kutoka wapi? Yukhadhu min almantuqi au min almafhumi. Tamko hili tulichukua katika mantuku ya hadithi au mafhum. Akasema min almafhum, wa hadha min jihati ad-dalalati ash-shar'iyya, ad-dalalatu al-aqliyya, annaka law ghamastahu fi at-ta'am, kwani wewe kama utamzamisha fi ta'am, fa innahu sawfa yatafattat fi hadha at-ta'am. Sawa sawa. Kwani kama utamzamisha utamponda ponda tu, sababu chakula ni kigumu. Sasa kama ndo utakuwa tumia jidole kufanya, utamponda ponda, anasema Sheikh Al-Uthaymeen. Wala zidta tina bila billah, sawa, wala zidta tina billah, na wewe utazidisha mchanga yani udongo kuutia maji. Sawa sawa. Haya ni maneno ya Kiarabu. Utazidisha atina, ule mchanga, billah, kuurowesha ya udongo wenyewe usharoa, alafu utia maji, wazidi kufanyaje? Urowesha. Ni maneno kuonyesha kwamba utazidisha tatizo. Wayukrahu at-ta'amu hina idhin lilinsan, na wakati huo chakula kitakuwa ni makuruhu, yani mwanadamu yote kona nzi umemsagasaga mule mule tena, Hapo itakuwa ni makruhu kile chakula. Haya ndio maelezo ya nani? Ya Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo anasema kama utamzamisha, kama utamtia kwenye chakula yule chakula kigumu na ukasema labda watumia dole, asema huyu atavunjika vunjika, atasagika na itakuwa udongo umeuongeza maji, kwa maana udongo umezidi kuurowesha, na hapo chakula kitakuwa ni makuruhu kwa mwanadamu. Tumeelewana vizuri? Kwa riwaya hiyo iliyotajwa huko, riwaya ya kuingia kwenye chakula, bado maana yake chakula hicho kiwe nini? Kisiwe jamid, kiwe ni chakula ambacho kipo katika muundo wa kimiminika. Umeelewana vizuri eh? Haya. Kwa hiyo hadithi hii kadhalika yatujulisha kwamba nzi ni nani? Ni tahara. Nzi ni tahara, sio najis. Nzi ni tahara, sio najis. Na kile kilichoingiliwa na nzi, awe hai awe kafa, basi hakinajisiki. Lakini pia ukirudi katika shuruh kama Fathul Bari, wanaeleza je, kama itapelekea kule kumzamisha nzi ya kafa, kwa sababu inawezekana kinywaji kikawa nini? Kimoto. Kwa wanasema jambo hili ni am, kinywaji kiwe cha baridi kiwe kimoto, kitendo kile kibaki, abakie hai au afe. Amri imekuja kufanyaje? Kumzamisha tu. Sasa akitoka yuko hai atajua mwenyewe, akitoka kafa haya. Madamu amri imekuja, falyaghmisuhu, na amzamishe mamoja kinywaji hicho kimoto au kiko baridi, mamoja atabakia hai au atafanyaje? Atakufa. Umeelewana? Kwa hiyo kuna taharatu dhubab fi hali hayatihi wa mamati, kwamba bana nzi ni tahara akiwa hai na akifa. Wa annahu la yanjusu ma waqa'a fihi min sa'il au jamid, kwamba hakuna kinachonaisika kwa kuingiliwa na nzi, kiwe ni sa'il, kiwe ni kimiminika au jamid au kigumu katika vyakula. Lakini kuna istihbabu ya kumzamisha yote fi ma waqa fihi min sa'il, kisha kumtoa na kunufaika na kile alichoingia nzi, kwa sababu kitabakia kuwa ni tahara. Lakini hadithi hii pia ni dalili kwamba kila kile ambacho hakina damu, kiumbe ambacho hakina damu, basi wanaita yenyewe kwa lugha ya kitaalamu ma laysa lahu nafsun sa'ila, ma laysa lahu nafsun sa'ila, kama vile nzi, mbu, sisimizi. Tumeelewana vizuri? Hawana damu, yani ukimvunja mbu au sisimizi hivi mpaka mbu labda anyonye ile ya kunywa, lakini asili yake mbu hana nini? Hana damu, kwamba umbile lake ni la damu. Ndio maana kabla hanyonya damu ya mtu ukimvunja hivi hakuna damu inomwagika. Kwa huyu ni tahara akiwa hai na akiwa amekufa. Vile vile sisimizi ukimvunja hakuna damu, ni tahara. Kadhalika nzi hakuna damu, na kila ambacho ma la nafsu lahu saila kitabakia kuwa ni nini? Ni tahara. Tumeelewana? Hayo tumejifunza au tumeyapata kutoka katika hadithi hii. Na hadithi hii baadhi zanadiqa wametia maneno hivi, lakini wamejibiwa alhamdulillah. Bahthi za wanawachuoni ni nyingi, na wanawachuoni waki mambo ya tib au mambo ya kibiology, haya yanahusiana na mambo ya tibi na nini, wamethibitisha hayo kwamba nzi kweli bawa lake lina maradhi, na baadhi yao wamefikia kuthibitisha kwamba maradhi yapo katika ubao wa kushoto, ubao wa kushoto, ama ubao wa kulia ndio wenye nini, wenye ile tiba, ndio wenye dawa. Tumeelewana vizuri? Wa an Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fahuwa mayyitun au fahuwa mayitun. Akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa hasanahu wal lafdhu lahu. Hadithi hiyo ameitaja al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi wa hasanahu, na akaihasanisha, kwa maana al-Imam Tirmidhi anasema hadithi hiyo ni hasan. Na tumewahi kusoma al-farqu baina hadithin sahihin wa hadithin hasan. Farqu yake ni kitu kimoja tu, ni dhabt ar-rawi au hifdhu ar-rawi. Fa idha kana ar-rawi khafif ad-dhabt fadhalika al-hadith madha? Hadithun hasan.
Na hiyo ni hasan li dhatihi. Ama hasan li ghairihi ni ile hadithi ambayo bimajmu'i turuqihi, ukisikusanya njia zake, yartaqi min dha'fi, inatoka katika udhaifu inafika katika daraja ya hadithi hasan. Walafdhu lahu, na tamko la Imam Tirmidhi. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi hasan, hadithun hasan. Mtume amesema quti'a min albahima, chochote kilichokatwa, ma quti'a min albahima, kilichokatwa kutoka kwa mnyama. Na albahima ni kullu dhati arba, kullu dhati arba, kila mnyama mwenye miguu minne, awe ni mnyama wa nchi kavu au mnyama wa baharini. Tumeelewana? Wanasema ma ada asiba, isipokuwa wale wanyama asiba, wanyama wakali wanaowinda kama simba, chui, hao wanavuliwa katika istilahi ya bahima, na wingi wake ni bahaim. Kwa hiyo kinachokatwa chochote kutoka kwenye mnyama ambaye ni hai, basi kile kilichokatwa ni nini? Ni mfu, ni maiti. Kwa kama vile kondoo akikatwa mkia, ule lile pande la mkia lilokatwa, hali ya kuwa kondoo kule kabakia hai, basi kile kipande ni nini? Ni maiti. Kwa hiyo hukumu ya kilichokatwa, kutoka kwenye mnyama ambaye yuko hai, hukumu yake ni hukumu ya yule mnyama anapokuwa amefanyaje? Anapokuwa kafa. Sawa sawa, ndio wanasema anna ma ubina min bahimati fi hali hayatiha fahuwa kamaitiha taharatan au najasatan, basi chenyewe ni kama vile hali ya maiti yake kwa utahara au unajisi, hillan uhalali au hurma au haram. Fa in qut'a min bahimati al-an'am, kama atakatwa kutoka katika bahimati al-an'am wa nahwiha, na mfano wake, ma baqa'i hayatiha, pamoja na kubakia uhai wa kile kilichokatwa au yule mnyama aliyokatwa, fahuwa najisu, ni najisu au najasun haramun, haramul akl, yenyewe ni najis na ni haramu kula. Amma law ubina min samaka, kama akitakatwa kipande cha samaki, wabaqiyat hayata, na akabakia yule samaki ni hai, fama ubina fahuwa tahirun mubahun. Mfano samaki labda jodari, pap, katwa kipande. Tumeelewana? Kwa wale wavuvi wanajua, ukamvuta samaki akaja mpaka hapa, akaja papa akamkata kipande mara mbili, bichwa la jodari hilo likenda zake hai, wewe ukabakia na kipande cha mkia, halali au haramu? Halali, kwa sababu maiti ya samaki nini? Halali, na maiti ya mnyama mwingine haramu. Kwa kile kilichokatwa akabakia mnyama kule kuwa ni hai, kina hukumu ya umaiti. Kwa utatazama tu maiti yake asili yake ni halali au haramu. Na vile vile kama maiti yake ni najis, kitabakia kuwa ni nini? Najis. Tumeelewana vizuri eh? Kitabakia kuwa ni najis. Kwa kimfano akakatwa mtu mguu. Akakatwa mtu mguu. Maiti ya mtu halali haram? Hata ikiwa hai haram, au sio? Lakini maiti ya mtu ni najis au sio najis? Sio najis. Kwa kipande kile cha mguu sio najis. Unaona vizuri wazee? Tuko pamoja hapo. Qala Sheikh al-Islam wa hadha muttafaqun alayhi baina al-ulama. Na jambo hili ni muttafaqun alayhi. Ha, inaona tutakuja kuanza kusoma babul ania, sababu leo mazingira kuna umeme kwa kidogo, pia pana uzito wa kusoma, ndio maana tumeamua kufanya muraja kidogo za hadithi. Kwa tutakuwa tumemaliza kitabu tahara babul miyah, si ndio? Tutakuwa tumemaliza, tutakuja kuanza kitabu tahara, lakini babul al-ania, mlango unaohusiana na vyombo mbalimbali vile vya nyumbani vinavyotumiwa katika majumba.
Naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.